Jamani, hivi mnajua kama mwanangu Nyorobi ana kipaji cha UMC?
Mama Nyorobi, mwanao na UMC wapi na wapi?
Kwamba mnahisi mimi nawaongopea? Mwanangu, embo amka wapi kidogo.
Bwana mimi hamna bwana.
Amna nini sasa na unataka nizalilike hapa mamako? Embo amka wapi hata matashtiti kidogo kama yale yani.
Pakulala.
Huna.
Mwana wa maana.
Huna.
Kazi kupiga umbea tu no bwana wako mweupe ambaye ni winga watu wewe.
Astaghfirullah. Mama Nyorobi, ni upumbavu gani unaendelea ndani ya nyumba yangu?
Baba Nyorobi, mwanetu Nyorobi ana kipaji cha UMC. We Nyorobi, hebu muonyeshe babako kidogo.
Mabibi na mabwana, anamleta Baba Nyorobi, anakuja kutunza na koti lake na fuengo zake, akitoa buku tutamshangaa watu pambe, watu wewe.
Nye, toeni ushambenga ndani ya nyumba yangu. Sitaki ushambenga ndani ya nyumba yangu. Mama Nyorobi, nisikilize kwa umakini. Hiki unachokifuga leo kwa mwanao, matokeo yake kesho ni mabaya sana. Wewe uliwahi kuona MC wapi wa design hii? Eh? Kama kweli ana kipaji cha UMC, asingekuwa amelegea kiasi hiki. UMC sio ulegevu. Basi ningemuona ana host hata kama kina Garabii. Ningemuona ana host kama kina MC Madevu. Ningemuona ana host kama Msena. Eh? Kama kina Luvanda. Huoni mtoto wa kiume kachoka mikono huyu? Humuoni kama amechoka? Mtoto wa kiume anaweka vidole hivi. Mtoto wa kiume anachamba. Alafu mama unasimama unasema ana kipaji cha UMC. Acha kuchafua talanta ya watu. UMC ni kazi ya watu. Sasa nisikilize vizuri. Kuanzia leo sitaki kuona huu upumbavu umekaa na mashoga zako alafu na mwanao wa kiume anakaa hapo. Ni kumharibu mtoto wa kiume. Nye, nyanyueni ngwara zenu na mtoke haraka sana. Wewe Nyorobi, kuanzia leo nataka ubadilike. Sitaki kuona hizo itikeli za kimama mama kwa mtoto wa kiume. Unanielewa vizuri?
Over.
Unanielewa vizuri?
Over.
Naona unielewi wewe. Unabadilika ubadiliki?
Nabadilika babangu.
Na kuuliza kwa mara nyingine kabla sijamwaga ubongo. Unakaza haukazi?
Baba nabadilika na kaza baba.